Kama ulikuwa umefunga macho, naomba tuyafungue. Kama ulikuwa umeziba masikio, naomba tutoe pamba za masikio. Lakini tuangalie hali ya nchi, tuangalie hali ya nchi, kwamba tukipoteza fursa hii iliyopo, sote tuliomo humu ndani tunapaswa tulaumiwe, tutapaswa tulaumiwe. Ndugu zangu, hakuna haki ukiachia aliyoiteremsha Mwenyezi Mungu, lakini inayosimamiwa na binadamu akawa akakunyang'anya ukaipata kwa njia rahisi, hakuna, haijawahi kutokea. Mwenyezi Mungu kaleta mitume katika dunia hii na watukufu wengine, hakuleta kwamba waje wajengee watu majumba, kawaleta kuja kusimamisha nini? Haki. Na hakuna hata mmoja katika aliowaleta ambaye kazi yake ilikuwa rahisi. Waliokuwa rahisi ni hao waliokuwa wakijenga majumba. Firauni akajenga mpaka mengine yako mpaka leo. Akina na wengine wamejenga mahekalu na walikuwa majahili kabisa, lakini Mungu kawapa nguvu, kawapa uwezo, wakajenga, yanaoneshwa. Kwa hivyo kujenga jumba, kujenga nini, huo si uadilifu wala si dalili ya kwamba wewe ni kiongozi. Uongozi ni ule ambao Mwenyezi Mungu katuonesha kwamba kaleta viongozi katika dunia kuja kusimamisha haki. Kama huwezi kusimamisha haki, usijinasibu na uongozi. Na kwa hili mimi niseme kwamba katika kuitafuta sote, kama wewe ni kiongozi, lazima uwe muumini wa kupambania, kupigania haki. Huu ndio wajibu wetu, hii ndiyo kazi yetu sote kwa pamoja, na ndiyo kazi ambayo tulikwenda kutafuta ridhaa kwa wananchi, watupe hii kazi tuisimamie.